Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na lile sakata la namna moja ama nyingine kuhusiana na wale ambao walisema kwamba ametumwa na afande na kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha ya kwamba kila mmoja ameonekana kwamba akiendelea kulitupilia mbali sana kwa jicho la karibu kesi ya wale waliotumwa na afande. Sasa hii imeweza kuchukua takriban kama wiki moja na siku kadhaa hivi, watu wakiwa wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea, licha ya kwamba kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa inaunguruma mahakamani kule Dodoma na kuweza kuhakikisha basi inafikia yale maamuzi ya mahakama, namna ambavyo hawa vijana watano ambao walihusika kumbaka binti wa Yombo wanaweza kufungwa gerezani. Lakini pia ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kwa kasi sana na mijadala mizito kuhusiana na hizi habari za hawa vijana ambao walikuwa wameweza kumbaka huyu binti na kisha kumlawiti. Sasa pia zimetoka taarifa zingine kuhusiana na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Dodoma imetupilia mbali shauri lilofunguliwa na wakili Leonard Mashabara la kuitaka ifanye marejesho ya kesi ya jinai inayowakabili washtakiwa wanne wanadaiwa kumbaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti wa Yombo Dovya, Dar es Salaam kutokana na kuwapo dosari kisheria. Dosari hizo ni kuwaingiza kwenye shauri hilo watu wasiohusika kwenye kesi ya msingi. Katika shauri hilo Mashabara aliiomba mahakama kupitia uhalali wa uwakilishi wa washtakiwa katika kesi ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 inawakabili askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 104,401, Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari gereza C 1693, Blygod Mushi, Nixon Jacob Machuche na Amini Lema aliyejulikana pia kwa jina la Kindamba. Sasa pia shauri hilo liliwasilishwa mahakamani hapo Agosti 23, 2024 mbele ya Jaji Suleiman Hassani. Wajibu maombi walikuwa ni Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS, Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG. Washtakiwa hao wanne pamoja na mawakili wanaowakilisha ambao pia ni wanne. Wakitoa uamuzi huo siku ya Alhamisi Agosti 29, 2024, Jaji Hassani amesema mmoja wa wajibu maombi ambaye anawatetea mawakili wanaowakilisha kina Nyundo aliwasilisha pingamizi akiwa na hoja sita kuhusu uhalali wa kufunguliwa shauri hilo. Hata hivyo, amesema hoja mbili zinaondolewa na kubaki nne ambazo ziliwasilishwa mbele ya Mahakama Kuu na kuungwa mkono na wajibu maombi wengine. Jaji amesema kati ya hoja hizo nne ni moja pekee ilidai baadhi ya wajibu maombi hawakuhusika kwenye kesi ya msingi iliyopo Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ndiyo ilivyokubaliwa. Amewataja wajibu maombi hao kuwa ni TLS, AG na mawakili wanaotetea Nyundo na wenzake. Amesema wajibu maombi hao hawawezi kujibu maombi kwenye shauri lilofunguliwa mahakamani hapo kwa sababu hawahusiki na kesi ya msingi iliyopo kwenye mahakama ya chini. Lakini kwa hapa kile ambacho amekisema jaji amesema hivyo katika shauri hili mleta maombi Mashabara alishirikisha watu ambao si sehemu ya kesi ya msingi iliyopo mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Hivyo uamuzi wa mahakama ni kwamba maombi hayo hayako sawa kisheria na mahakama inayatupilia mbali. Katika shauri hilo wajibu maombi walikuwa 11, wa kwanza hadi wa saba waliwakilishwa na wanasheria wao, huku wa 8 hadi wa 11 nao ni washtakiwa katika kesi ya kubaka kwa kikundi hawakuwa na wakili. Akizungumza nje ya mahakama, wakili Robert Owino akiwawakilisha mawakili wenzake ambao wanawakilisha kina Nyundo amesema baada ya uamuzi wa mahakama kuu ya kutupilia mbali maombi hayo, kesi ya msingi itaendelea kusikilizwa kama ilivyopangwa iwapo mleta maombi hata kata rufaa kuhusu uamuzi uliotolewa. Kwa upande wake, wakili Emmanuel Anthony amewakilisha Mashabara amesema wakati wanafungua shauri hilo walijumuisha watu wengine ambao walidhani walikuwa ni wa Hususi kusikilizwa, lakini mahakama kuu imeona kuwa watu wale waliopaswa kuwapo kwenye shauri hilo. Amesema kwa msingi huo shauri walilofungua liliondolewa na wameupokea uamuzi huo ambao hauathiri uamuzi wa mteja wake. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema kwa hiyo maelekezo yaliyopo Mashabara ni kwamba nikarekebishe yale maombi na tuyarudishe mahakamani, kitu ambacho tumeshakifanya. Kwa hiyo tunategemea kuanza kabla kesho, tunaweza kuwa na majibu ya nini tunachotaka kufanya kutokana na hayo maombi yetu hapa hapa mahakamani. Kesi ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 dhidi ya kina Nyundo imepangwa kutajwa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma siku ya tarehe 30 Agosti 2024. Ilianza kusikilizwa Agosti 20 kwa siku 4 mfululizo hadi Agosti 23 mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule. Tayari mashahidi watatu wa upande wa jamhuri wameshatoa ushahidi. Sasa hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kwa kina Nyundo. Sasa ni kusomee maoni hapa ya baadhi ya watu namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Mtu anasema hii movie steering ni Nyundo. Mwingine anasema kesi inazungushwa kama dili la Yusufu Kagoma. Mwingine anasema sijaelewa jamani, mliopata alama A na B na C darasani tunaomba mtueleweshe. Mwingine anasema mwandishi vipi tena, mbona kama hizi taarifa sisi hatuzielewi. Mwingine anasema kwamba kuna jamaa hapa anaitwa Machuche. Mwingine anasema habari haieleweki. Mwingine anasema sijaelewa kwa kuferi kwangu kidato cha 4 au mliokuwepo hapa. Mwingine anasema kwamba hamjaelewa hivi, wale mawakili wa utetezi dhidi ya wabakaji shauri lao limekataliwa, hivyo kesi bado ni mbichi mpaka sasa hivi kina Nyundo ni 0, jamhuri ni 2. Mwingine anasema aliyeelewa naomba atupatie ufafanuzi kidogo. Mwingine anasema haki ya kuwa na wakili ni haki ya kila mtuhumiwa bila kujali aina ya kosa. Nitaiposti hii kwa ufafanuzi wa sheria. Mwingine akasema hivyo hivyo waliofunika kombe mwanaharamu wapite ndipo watakuwa wananufaika nalo. Mwingine anasema yani wale mawakili waliojitokeza kuwatetea kina Nyundo shauri lao limetupiliwa mbali au ni nini? Mwingine akasema kwamba ilivyoandikwa kama anasoma ripoti ya daktari. Mwingine akasema kwamba nina uhakika pasi na shaka wale vijana wanaipenda kushabikia mijadala ya Simba na Yanga, ubuyu wa mastaa, kubeti na kufuatilia content za watu mbali, hawajaelewa kinachoandikwa licha kwamba caption imeandikwa Kiswahili. Elimu elimu bwana ilihitajika kuweza kupatikana. Mwingine anasema kama wote hamjaelewa sioni haja ya kusoma. Kwa hiyo maoni hayo yamezidi kuwa yakionyesha ni kwa namna gani basi kila mmoja anatamani kuweza kuona kile ambacho kinaendelea kule, basi ni kuweza kupaza sauti hawa vijana waweze kuingia katika kile ambacho kinahitajika. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.